Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Rokoko Ro Wominige wa 786 Himu ya Kuishi kwa Waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Rokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Rokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Rokoko kwenye somo la leo. Mwami Rokoko, karibu.
Asante ndugu kwa kuendelea kuhitaji kujua mambo tofauti tofauti yanayosemwa katika lugha ya Kiswahili. Umesema unataka kujua maana ya neno busara na ukataka kujua tafsiri ya neno hekima, na pia umetaka kujua neno ustaarabu. Umependa kujua maneno ya aina tatu haya, nini maana yake na usahihi wake ukoje. Nitaanza na neno busara. Busara ni utulivu unaotuliza vurugu zako binafsi na vurugu za mazingira na vurugu za viumbe ambao si wewe. Kwa hiyo neno busara ilibeba mantiki nzima hiyo katika kuishi kwa viumbe. Busara inapatikana na ilipatikana kwa wanaomwabudu Mungu, na huko ndio kulipatikana busara na hatua zake. Ukiwa haumuabudu Mungu, huwezi kuwa na busara kwa namna yoyote itakavyokuwa, kwa sababu busara iko ndani ya kuujua kwanza uchamungu, na uchamungu wenyewe ni huu wa jadi ambayo ni dira kutoka kwa mtu wa kwanza. Busara ni kujua mambo makubwa zaidi na kujua namna ya ukuu wa Mungu na kisha kuishi katika hatua za maelekezo ya kimungu katika hali ya kufafanua namna ya kuishi kwenye agenda ya kimungu. Yanayopita humo, hayo ndiyo yanakuwa busara, kwa sababu yako mambo yanaabudiwa hii leo, hayo mambo siyo Mungu, ila na yenyewe yametokea kuabudiwa. Ndani ya mambo hayo hauwezi kupata busara. Busara inapatikana kwenye uchamungu tu, ndiyo maana halisi ya busara inapatikana. Kwa hiyo waalimu mbalimbali wa jamii mmekuwa mkitaka kujua jambo hilo na ufafanuzi wake mpana kwamba busara huwa ni kitu gani. Kwa hiyo ukisikia neno tu hilo limesemwa kwa ufupi namna hiyo, lakini lina changanuzi pana hizo. Changanuzi zake pana zinaelezea namna busara inavyotumika. Uchamungu ndio ndani yake una utulivu ambao huleta busara ya mazingira kwa mahala ambapo uchamungu umefanywa ima kusemwa kwa ajili ya viumbe. Kwa hiyo yote haya tukae tunayajua kwamba ukimuona mtu mcha Mungu aliyefiti kwenye levo za kimungu kwa mapana ya kicha Mungu, moja kwa moja anakuwa anaiendea hiyo busara, anakuwa anaiendea busara, kwa sababu busara ni wewe kujituliza mahala ambapo pana taharuki, nawe unapata utulivu na unasababisha utulivu kwa wengine wasiyejua namna gani unawatuliza waliye mbali na karibu, isipokuwa tu wawe wamekuhusisha, ima huwa umehusishwa kwa hilo. Busara ndiyo huweza kutumika hapo, ikipitia njia ya kusema, ina njia nyingine ya matendo na hatua mbalimbali.
Kwa hiyo hizo zote inakuwa ni matumizi ya kuitafuta busara. Na ukiishi kwa kuwa mcha Mungu halisi na ukatii ya kimungu yamevyosema bila kuyumba ndani ya uchamungu husika, wewe ndio unapata busara. Ndani ya uchamungu husika, kisha ukaweza kujituliza na kutuliza mazingira kwa namna na mizunguko ya viumbe ilivyo, wewe ndo unakuwa umeingia mlango wa busara. Kwa hiyo waalimu na wahalimi kwa pamoja ni vyema kujua hilo kwamba busara haipatikani kinyume na uchamungu. Na kuja kwenye neno hekima, nitakupa maana zake na tafsiri zake kwa mantiki tu ya lugha ya Kiswahili, lakini haya maneno mengine yanakuwa moja kwa moja si tohoo ya Kiswahili. Busara ni Kibantu, hekima ni Kiarabu. Kwa hiyo yote haya uyasikilize vizuri. Hekima inaweza kutumiwa na yoyote aliye mcha Mungu na asiyo mcha Mungu, kwa sababu hekima ni mwelekeo wa kuhukumu jambo linalokwenda kuhukumiwa kwa namna inavyopaswa lihukumiwe. Hapa ndo unapata neno hekima. Hekima imekuwa ni matamko ya Kiswahili, lakini ukienda mpaka huko kwenye Kiarabu unakuta hizo hekima. Kwa hiyo hekima iko tu mahala pa kutaka kuhukumu jambo, kisha ile mijadala inayojadili namna ya kuhukumu, ile ndiyo neno hekima. Kwa hiyo unavyoona pale mahakama imetoka ndani ya lugha hizo. Yote haya uyajue. Kwa hiyo hekima ni njia ya kuhukumu, ila kupitia pande zote zitazamwe, nani anakosa sehemu gani na kipi kifanywe kwa namna gani. Hiyo ndiyo neno hekima. Kwa hiyo kinapowekwa chombo kama mahakama, kile kinakuwa ndio mbadala wa hekima kwa chenyewe kuwa mahakama.
Kwa maana chenyewe kinachukua haya ya huyu na haya ya huyu, yanakwenda pale, kisha kila mmoja anasema ya kwake, alafu inatafutwa suluhu pale, nani mwenye haki ya jambo lake. Mzunguko huo unaofanywa sehemu hiyo, huo ndo neno hekima. Kwa hiyo ukiona watu wamefikia, wamepigana marungu, wamepigana ngumi, maana yake pengine hawajapita kwenye mjadala. Hekima ipite iseme nani amesema jambo fasaha sehemu gani. Kila mtu akichukua maamuzi yake halisi na akaamua kurusha ngumi kwa mwenzake, moja kwa moja hawa wanakuwa wamekwenda kwenye hukumu bila hekima. Najua mwalimu unanielewa vizuri. Huyu kamtukana huyu, huyu kamsema vibaya yule, na moja kwa moja shuhuda za pembeni zinakaa kutazama nani aliyeanza yale. Hawa wenye shuhuda za pembeni ndio wanatazama ni nini kinatokea, kwa maana hekima huwa inatokea kwa watu ambao wako nje na waliyekorofishana. Mfano, wawili wakiwa wamekorofishana pale, wanataka kugombana kwa ya kwao, hawa walioko huku pembeni wanayewaona hao, hawa ndo huwa wanakuwa na hekima ndani yao. Wale wakishakasirika kila mtu na ya kwake, wale wanaweza wakashikiana mapanga na ngumi, hao wakaenda moja kwa moja kwenye hukumu. Kwa hiyo hukumu ni kuchukua maamuzi hata kama hayafai, lakini mnaamua sasa kuyafanya kivyovyote. Kwa hiyo hekima inatangulia kabla ya kuiendea hukumu, ili mpate nani ana makosa sehemu gani, ahukumiwe kwa ufasaha kupitia alichokosea. Hii ndio najua mwalimu umetaka kujua nini hekima na kwenye jamii inatumikaje na tafsiri yake pana huwa ikoje. Kwa hiyo maana halisi ya neno hekima ni hiyo. Kwa hiyo ukisikia bana huyu bwana ana hekima, maana yake hakurupuki kwenda kutoa hukumu ya jambo lolote pasina kujua kile kinachohukumiwa upande wa pili nacho kina sababu gani ambazo zinapasa kujulikana kwanza. Ukimwona mtu tu kafikishiwa habari leo, awe mtumishi wa chombo chochote, iwe serikali, iwe chombo cha kijamii, akafikishiwa habari, hapo hapo yeye akachukua ile habari akataka kwenda kuhukumu watu kupitia alichoambiwa, huyo anakuwa hana hekima. Huyo anakuwa tu anahukumu ndani ya kichwa chake. Sasa huyo anaweza akaenda akafanya vibaya zaidi kwa sababu hajapita kwenye mchujo wa hekima. Kwa hiyo hekima, ndugu yangu, ipo kwa sababu ya kutatua namna gani hukumu ipatikane. Hapo ndo kukaja neno hekima. Kwa hiyo ukisikia tumia hekima, maana yake usikurupuki kutoa maamuzi kabla ya kusikiliza pande zote zenye utata ama pande zote zenye itilafu, ima pande zote zenye mizozano. Lazima usikilize pande zote, wewe wa pembeni na kile kinachotendwa, wewe ndo unatumia hekima kukirekebisha kile.
Wale ukiwaacha wenyewe, kila mmoja atagombea haki yake na kila mmoja atasimama pale na panga imarungu kutimiza haki yake itimie. Najua kwa hilo pia umeelewa vizuri nini maana ya hekima na hatua zake. Nikitoka hapo nakuja kwenye neno ustaarabu. Ustaarabu ni neno pia la Kiarabu ambalo limewekwa kwenye baadhi ya mabano na kwenye Kiswahili limekuja kutumika kama linavyosikika. Ule ustaa uliowekwa pale ilikuwa ni moja ya ustawishaji. Huo ni upande mmoja. Upande wa pili ulikuwa ni ustiri. Kwa hiyo ukitumia neno ustaara unakuwa tayari umekwenda kwenye njia ya ustiri, ikiwemo mambo mbalimbali ya kuishi kama kuvaa, kama kufanya hivi, kama kufanya yale. Hiyo unakuwa umeingia kwenye stara. Kwa hiyo ukisema ustaarabu ni ustiri, ima ni kujistiri kwa namna ya Waarabu wanavyojistiri. Huo ustaarabu ni stara ya Kiarabu, isikokuwa ni neno sasa limeungana kwa kuambatana kwenye mabano ya lugha na matamshi ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kilibaki kuwa na desturi ya kuchukua baadhi ya maneno ya lugha fulani na kinakuwa kinatoa baadhi ya matamko fulani, chenyewe kinajijazia mantiki ya kupata majibu fulani. Najua hapo naeleweka. Kwa hiyo kuna neno hata linaweza likatoka kwenye lugha fulani, likisha kuja kwenye Kiswahili unaona kama kuna neno fulani lilifinywa, lakini lile tamko likabaki linasemwa hivyo kwenye jamii. Kwa hiyo ukisikia habari ya ustaarabu, basi unapaswa kujua kwamba njia ya kwanza ya tafsiri yake na hatua zake ilikuwa ni ustiri, ima stara za Waarabu, ima watu wa aina ya Arabu. Hao ndo wakawa wastaarabu. Na waliyefata maadili ya watu hao kwa namna ya uishi na yale walionayo, hawa ndo wakawa wastaarabu. Kwa hiyo kwenye jamii si kila mtu ni mstaarabu, kwa sababu wako watu hawafati maadili ya Waarabu. Kuna watu wanafata maadili ya watu wengine, ima na wengine wanafata maadili ya kwao. Kwa hiyo hapa unapata kuchanganua, unatokea kujua kwamba ustaarabu unapatikana kwa wale wameoyaishi maisha ya mzunguko wa Kiarabu na mambo yao na agenda zao, hao ndo wenye ustaarabu.
Kwa hiyo ieleweke hapo. Kwa hiyo mtu mwingine asiyekuwa na maadili ya kuiga agenda za Kiarabu, lakini ukakuta na yeye amejistiri pale kwenye ya kwake, huyo anabaki kuwa ni mstiri tu, lakini huwezi kumwambia ni mstiri wa aina ya Kiarabu. Ndio maana unasikia kuna neno stahiki. Kwa hiyo mtu stahiki anakuwa sio mstaarabu. Mstaarabu ni aliyeiga maadili ya Kiarabu na kisha yakawa maisha yake na mambo mengine mengi ikiwemo kuvaa, pengine kufanya vitu mbalimbali vya jamii ya watu husika. Huyo pia anakuwa ameingia kwenye stara hizo. Lakini yuko mtu mwingine hana igo za Kiarabu, lakini anajijua katika utu wake, huyo anakuwa ni mtu stahiki, anakuwa sio mstaarabu. Kwa hiyo kuna mstaarabu na mstahiki, kwamba kuna mtu anastahiki kwenye jamii na utamkuta hata kwenye agenda, pengine ni mtu tu mavazi yake hayaendani na igo ya watu fulani, lakini ni mtu anajisimamia kwa ya kwake na maana yake kwenye jamii inaonekana wazi kwamba ni maana inawapasa watu kwa namna zake. Huyo anakuwa ni mtu mstahiki, huyo anakuwa sio mtu mstaarabu. Najua mwalimu umenielewa vizuri. Kwa hiyo mtu stahiki ni watu wengi katika hii dunia. Ukitafuta watu stahiki utawaona. Ukienda Machina utakuta watu stahiki. Ukija bara la Arikasi hili, watu kama Mwamilokoko ni mtu stahiki. Kwa hiyo hilo ni la kujua. Unakwenda Ulaya unakuta watu stahiki, sio wastaarabu wale. Wala ukienda China hukuti ustaarabu kule. Wala ukija huku barani Arikas ambako kulikuja kuitwa Afrika, huku hakukuwa na ustaarabu, huku kulikuwa kuna stahiki ya kuishi. Najua mwalimu umeendelea kunielewa vizuri. Kwa hiyo mtu stahiki ni mtu ambaye anajijua katika jamii aliyomo na maadili anayoyaishi ni fasaha katika uhusika wake kwa namna ya yeye kujisimamia kwa jamii ilivyo. Huyo ndo anakuwa mtu stahiki kwa hilo. Lakini ukimkuta hata mtu ni Mwafrika lakini labda anaishi kwa maadili labda ya watu wa Warabuni, basi huyo lazima atakuwa na ustaarabu kwa sababu anaambukizi ya mambo machache ya watu wa koo hiyo. Kwa hiyo hilo ndo la kujua kwamba kuna mtu amekuwa mstaarabu ni kwa sababu ya, lakini kuna watu stahiki na sio wastaarabu, na ni watu fasaha kwenye maadili mbalimbali makubwa kwenye kuishi. Kwa hiyo yote haya yakusaidie kama mwalimu, uwe unajua kwamba hatua ya kuishi imetuelekeza mambo mengi na hatua zake. Kwa wale ambao walikuwa wanaendelea kujiuliza kwa hayo, majibu halisi kabisa yamekaa yako hivyo. Majibu halisi ya jambo hilo yamekaa hivyo, na huo ndo ufasaha wa maneno hayo. Asanteni.
Tuitabele ochi. Longe batana. Eko.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwami Rukoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani, tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Rukoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Tukaribie Lubunga kwenye mema ya wazee kimungu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari,